Mali wetu wanaotaka kuwekeza kwenye sekta ya viwanda kwa kushirikiana na wenzao wa China. Tarehe 22 mwezi Agosti 2016, Mheshimiwa Spika, wizara yangu iliitisha kikao cha pamoja kati ya Benki ya Maendeleo ya China na Benki ya Tanzania ili kupewa utaratibu wa namna ya kupata fedha za mfuko huo. Matarajio yetu ni kwamba mabenki hayo yatakidhi vigezo vya kuchukua fedha kutoka katika mfuko huo wa China ili Watanzania waanze kupata mitaji mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, ubalozi wetu nchini China mara kwa mara imekuwa ikishawishi wafanyabiashara wa China waje kuwekeza nchini na mara kadhaa imeandaa ziara ya makampuni mbalimbali ya China kuja nchini kuonana na kituo chetu cha uwekezaji TIC. Kwa taarifa zilizopo, TIC wameendelea kutekeleza wajibu wao kwa ufanisi mkubwa ambao makampuni mbalimbali ya China yameingia ubia na Watanzania kuanzisha viwanda nchini. Mfano mzuri ni ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kuzalisha nondo na bidhaa za chuma kinachojengwa Kibaha mkoani Pwani kwa ubia kati ya Watanzania na Wachina. Kiwanda hicho kitakapokamilika kitazalisha ajira nyingi kwa ajili ya vijana wa Kitanzania.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Munde Tambwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwanza kabisa nianze kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini pia niipongeze serikali kwa kuonesha baadhi ya mikakati yao inayoendelea nayo. Mheshimiwa Spika, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali kupitia diplomasia yake ya kiuchumi nchini ina mkakati gani wa kuwashawishi wakulima wakubwa wa tumbaku nchini China waje kuingia ubia na wakulima wadogo wa tumbaku mkoani Tabora ili wakulima wa tumbaku mkoani Tabora waweze kupata faida kubwa yenye tija na kuona kilimo cha tumbaku sasa kinawasaidia tofauti na hali ilivyo sasa? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa vijana wengi nchini wamejiajiri kwenye biashara ya bodaboda, hususan mkoa wangu wa Tabora ambao vijana wengi wanaendesha bodaboda hizo sio za kwao, ni za watu tofauti. Je, serikali kupitia diplomasia yake ya uchumi nchini inaweza leo kunihakikishia hapa kwamba itafanya kila liwezekanalo kuhakikisha mkoa wa Tabora unapata kiwanda cha pikipiki kutoka kwenye viwanda vikubwa Sanyology, labda Boxer na viwanja vingine vyovyote vilivyopo China ili kuweza kuwapatia vijana hawa pikipiki kwa bei nzuri, ili na sisi watu wa mikoa ya Tabora, Katavi, Sumbawanga, kanda ya Ziwa tuweze kujikomboa kiuchumi kwa kupitia diplomasia hii. Asante Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Dr. Susan Kolimba, Naibu Waziri Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Munde kwa kufanya kazi kubwa ya kuwatetea wananchi wa Tabora.
Wape majibu Wanyamwezi.
Naomba niende kujibu maswali yake mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ambalo linahusu jinsi wizara yangu inaweza kufanya mkakati gani wa kuweza kuwezesha wafanyabiashara wakubwa wa China kuja kuwekeza katika kwa wakulima wakubwa wa China kuja kuwekeza katika wakulima, kufanya kuwekeza na kufanya kazi kuwekeza pamoja na wakulima wadogo wa Tabora. Nimhakikishie Mheshimiwa Munde kwamba wizara yangu ilifanya mkakati huo. Sisi kama wizara ni wizara kiunganishi, tumefanya mkakati na ni mkakati huo ni kuwahakikishia kwamba watu wa China wanaweza wakawekeza katika zao la tumbaku. Na nimwambie tu kwa hali sasa hivi ilivyo ni kwamba balozi wa China nchini Tanzania pamoja na Wizara ya Kilimo wako katika mkakati wa majadiliano ya kuweza kufikia makubaliano ya kujua zao la tumbaku na bei ya tumbaku itakuwaje. Na sisi tumewaachia wao kama wizara, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha kujenga mahusiano mazuri, kuwaleta wakifika nchini tunapeleka katika wizara husika. Kwa hiyo ni kuhakikishia kwamba wakulima wa Tabora na wale wakulima wa China Watafanya biashara hiyo ya tumbaku, lakini baada ya mazungumzo na majadiliano yatakapoisha kati ya Wizara ya Kilimo na balozi wa China nchini Tanzania. Lakini la pili la kuhusu bodaboda na kuhusu vijana wa bodaboda walioko Tabora na kanda ya Ziwa, ni kuhakikishie sio tu Tabora na kanda ya Ziwa, lakini kwa Tanzania. Nafikiri umeshawahi kusikia ndani ya bunge hili waziri wa viwanda na biashara amezungumzia kuhusu suala la watu wa China kuwekeza katika viwanda vya kutengeneza bodaboda hapa Tanzania. Kwa hiyo biashara hiyo itakuwepo na watawezeshwa katika namna hiyo na kufundishwa pia jinsi ya kuendesha biashara ndogo ndogo kama ujasiriamali, ili kusudi wasiwe tegemezi na waweze kutoka katika utegemezi na kufanya kazi yao vizuri. Niendelee kumhakikishia Mheshimiwa Munde kwamba sisi kama wizara kwa kutumia diplomasia ya kiuchumi tutaendelea kupambania Tanzania iende katika kuhakikisha kwamba inatimiza ahadi yake ya kuhakikisha kwamba Tanzania inatoka katika hali ya kawaida na inakwenda katika uchumi wa viwanda. Na tutatumia diplomasia hiyo kwa kutumia wabalozi wetu wote walioko nje na wale walioko Tanzania, na kutumia vijana wetu na watumishi wetu wenye ujuzi na weledi uliostahiki katika kuhakikisha kwamba miradi hii na projects zote ambazo tunazikuta katika mikutano na sehemu mbalimbali zinaletwa Tanzania na kuwafaidisha na kunufaisha Tanzania kwa ujumla wake. Asante.
Mheshimiwa Mchungaji Msigwa, nilikuona.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika.